Cheki, Kemboi, mnasikia aje hiyo story ya ude mwenye amefungwa 17 years? Alikuwa amefanya kazi hadi sasa ameamua ni kurudi nyumbani. Akajipeleka vile tunajipelekanga kichinjio. Ndio ninawaambianga before ujipeleke deportation, enda mpaka embassy na 200. Angaliliwa kama uko na kesi. Kama uko na kesi kuja fanya kazi, ulipane embassy, utolewe hiyo kesi, ujikatie tiketi uende nyumbani. Wacha kukimbia kwenda deportation kama mjinga. Utaenda kujifunga huko. Huyu demu angejua apite embassy na 200, angaliliwe kama ako na kesi. Akipata ako na kesi arudi, afanye kazi miaka 2 ama 3 ama 4, apate tiketi, alipane mpaka ya kutolewa kesi. Angekuwa nyumbani, angeepuka hiyo kesi, lakini hakujua. Wewe mwenye unanisikiza, wewe ambaye ni Molife, unanisikiza vizuri, sweetheart, before ujipeleke kichinjioni. Lakini hiyo wakati mambo yalikuwa tough, si kama sahi. I think that time watu hawako wanaitishwa evidence kama sahi. Juu sahi wewe unapewa inaitwa aje? I think ni lawyer wako. Si niliwaambia rafiki yangu vile alifanywa? Vile niliwaambia hiyo story kwa YouTube. Yeye alienda nyumbani. We, mimi nawaambia tuendeni tukaangaliliwe. Tuendeni na 200 tuangaliliwe. Ukipata uko na kesi, rudi endelea na kazi. Kama mimi vile niko hapa, mimi nisapanga. Ile siku yenye nitasema like naenda nyumbani, nitaomba kaichaza ka wiki moja. Nikimbie basi niangaliliwe. Nikipatwa niko na kesi, nakimbia kwa hii nyumba nakuja najifunga miaka 2 napata pesa ya kwenda nyumbani. We!